Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii kuunga mkono ripoti ambayo imeletwa bungeni ya uteuzi wa wagombea wa ubunge wa East Africa Mashariki. Mheshimiwa Spika, kwa hakika wote ambao wameteuliwa ni watu ambao wana tajriba, lakini ni vizuri tuchague watu ambao watakuwa na uwezo wa kusongeza mbele bunge hili la East Africa. Mheshimiwa Spika, tukiangalia katika zile taasisi za bunge za East African Cooperation, mahakama ya East Africa, Mheshimiwa Spika, imefanya maamuzi ambayo yamesaidia masuala ya haki za binadamu na masuala ya human rights katika maeneo yetu kwa sehemu kubwa kuliko yale ambayo yameweza kufanywa na bunge hili, na yote imetokamana na masuala kwamba wale wanaokwenda kutuwakilisha ni watu ambao wanakwenda kutafuta kazi, sio watu wanaokwenda kuangalia yale masuala ambayo yanaangaziwa na bunge lile. Mheshimiwa Spika, nimebahatika kusafiri kwenda Zanzibar na Pemba mwezi uliokwisha, na nikaona kwamba kuna mambo mengi ambayo bunge hili linaweza kuangazia ili kurahisisha biashara baina ya Kenya na Tanzania ama biashara baina ya nchi tatu za nchi saba za Afrika Mashariki, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo wale ambao tutawachagua, Mheshimiwa Spika, siku ya Alhamisi lazima wawe ni watu ambao wana maono ya kupeleka bunge hili mbele, sio kutafutia watu kazi. Hata kama mtu ndio mara yake ya kwanza kuchaguliwa, Mheshimiwa Spika, lakini ikiwa ana maono ya kupeleka bunge hili mbele anafaa kupewa kazi hiyo. Kuna wengi ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa katika bunge hili la Senate mwaka huu hawajakuwa maseneta, lakini tumeona zile kazi ambazo wameweza kufanya zinaridhisha kwamba wamechaguliwa kusaidia nchi hii kwenda mbele. Asante Mheshimiwa Spika.